Mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 5, mtazamaji, tumearifiwa ni miaka 5, alinusurika kifo kwa tundu ya sindano baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani ambayo iliwaua watu 7 papo hapo katika kivukio cha Ngata sehemu ya Salgaa huko Nakuru. Mtoto huyo ambaye anatatizika kuzungumza tangu ajali hiyo itokee amelazwa katika hospitali moja mjini Nakuru akiuliza maswali kuhusu waliko wazazi wake. Mwanahabari Lofty Matambo anayo taarifa hiyo ambayo imestaajabisha wengi katika kaunti hiyo.
Wadi nambari 14 katika hospitali kuu ya Rift Valley mjini Nakuru. Angela Matende kama alivyojitambulisha mwenyewe yuhoi kiasi cha haja. Angalau gangaganga za matabibu zinazidi kumpa nafuu. Majeraha unayoyaona yakiwa si kitu yakilinganishwa na mauti yaliyowafika watu 7, ikisemekana kuwa wazazi wake wote wawili ni miongoni mwa walioaga dunia.
Na baba anaitwa nani?
Laban Matanda.
Eraben Matenge. Na kwenu ni wapi?
Blaki.
Kwa Blaki.
Angela anakiri kuwa mtoto mwerevu darasani katika shule ya Town View na anayo kumbukumbu ya dada na ndugu zake. Hili labda litasaidia yeyote atakayeweza kumtambua.
Tauni yenu inaitwa aje?
Soko.
Soko. Na unasoma shule inaitwa aje?
Tamvio.
Town View. Mtoto wenu anaitwa nani?
Tonu.
Tony. Na nani mwingine?
Kolo.
Kulingana na Nesi Lucy Gishuru, Angela alipokelewa mnamo Jumapili saa 5 usiku na hadi wa leo hakuna jamaa zake waliojitokeza kumtambua.
Was brought in as an unknown African girl, unconscious, with a deep cut wound on the head and a fracture tibia on the lower leg.
Ajali hiyo ilitokea baada ya dereva wa matatu iliyokuwa na abiria 11 kusemekana kuendesha gari kwa kasi na kugongana na trela.
Nione venye unasikia leo. Hebu tuone.
Lofty Matambo, KTN Leo.